Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaandaa pishi la egg chops. Nitaanza kwa kumenya viazi vyangu. Nikimaliza nitavikatakata saizi ndogo, nitaviweka kwenye sufuria, nitaweka chumvi, kisha nitabandika jikoni. Nitavifunika, nitaviacha viive kabisa kama hivyo, kisha nitatoa, nitamimina maji. Hivi ni viungo nitakavyoweka. Nitaanza kupondaponda viazi, nitaweka giligiliani na vitunguu vya majani, nitaweka kitunguu maji, nitaweka carrot, kitunguu saumu, kisha nitaponda, nitachanganya yani. Viazi vyangu vikichanganyikana vizuri, nitaweka hiyo cube maji, hiyo ina chumvi, kwa hiyo sitaweka chumvi. Nitaweka pilipili kavu, nitaweka na pilipili manga, kisha nitachanganya. Nitachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri, kisha nitaweka limao. Nitaendelea kuchanganya na mwiko. Hapo nina viazi na mayai nimekata nusu. Nitatengeneza donge. Nitachukua viazi, nitafanya hivyo, nitaweka yai, nitafunga. Nitarudia kufanya hivyo kama video inavyoonyesha mpaka mayai yangu yatakapoisha. Nikimaliza vyote, nitachukua viazi, nitapaka chenga chenga za mkate. Nitapaka madonge yangu yote kisha nitaweka pembeni. Chenga chenga za mkate zinasaidia viazi visipasuke ukiwa unakaanga. Hapo nimemaliza. Nitapasua mayai mawili kwenye bakuli, nitachanganya, kisha nitakuwa naweka egg chop zangu, narudisha tena kwenye chenga za mkate, naweka pembeni. Nitafanya hivyo kwa egg chop zote mpaka nimalize. Ndio hizo hapo. Nitabandika mafuta jikoni, moto wa wastani. Wakipata moto nitaanza kuweka egg chop zangu. Nitakaanga huku ninageuza mpaka zikiiva nitaepua. Nitarudia kukaanga egg chop zilizobaki kwa moto wa wastani ule ule. Naweka na kugeuza. Zikiwa tayari nitaziepua, nitaweka pembeni. Pembeni nina sahani nimeweka tishu, kwa hiyo nitakuwa naziweka ili zichuje mafuta ambayo yamebaki. Fata hatua kukaanga egg chop zingine zilizobaki mpaka utakapomaliza. Pia naomba kama hutajali, naomba unisupport kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu. Usiache kushare, usiache kulike, kucomment. Pia kama una chenga za mkate, unaweza ukatumia mkate unaoloweka kwenye maji afu unaukamua. Egg chop zetu ndio hizo hapo, zimeshaiva, zipo tayari kwa kuliwa. Pia ukiwa unakaanga egg chop usitumie moto mkali sana. Ukitumia moto mkali sana zitakuwa za brown sana na pia zitapasuka. Kwa hiyo ni vizuri utumie moto wa wastani. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Naomba usubscribe, ulike, ucomment na ushare na watu wengine. Egg chops zilikuwa tamu sana. Muwe na siku njema.